Wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Watukufu wa Islam, kwa hakika sina cha kuongeza kuzungumza baada ya kuzungumza Sheikh Walidi, lakini kwa kuchunga adabu tuyazungumze kidogo maneno ya Imamu Al-Busiri, tuone namna gani yatatufaa katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuendeleza kile alichotutaka Sheikh Walidi, kuitika mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Walidi alituambia hapa kwamba tunaharibikiwa mambo yetu, nafahati zinaondoka, baraka zinaondoka kwa sababu tumeacha kumuitika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imamu Al-Busiri anasema kumzungumza Mtume, jaat lida'watihi al-ashjaru sajida tamshi ilayhi ala saqin bila qadami, kwamba ilikuja miti kwa ajili ya kumuitika kwake Mtume au kwa ajili ya wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sajida, hali ya kuwa ni yenye kuonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, lakini tamshi ilaihi ala saqin bila qadami, na hali ya kuwa ikimwendea Mtume kwa kutumia shina bila ya nyayo. Haya maneno ya Imamu Busiri kama utaangalia kwa jicho la maani na si jicho la mabani kama tulivyoelezwa na Sheikh Walid, utaona kwamba huu ni mukhtasar wa matukio makubwa yaliyomtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao mukhtasari huu kauweka kwa njia ya ijaz Imamu Busiri kuonyesha kwamba kuna maana kubwa iliyokusudiwa. Kwa mfano, ukiyatazama maneno haya kwa kutumia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utatosheka na lile tukio lililoelezwa katika hadithi kwamba bedui mmoja alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, nia yake ni kumkebehi Mtume. Akaenda akakaa karibu na Mtume, akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, bila kumuita ya Rasulallah, ninataka kwako dalili kwamba wewe ni mtume, na dalili nitengeneze mimi kwamba unaona ule mti ule uite, na baada ya kuuita ule mti uonyeshe ishara kwamba wewe ni mtume. Mtume akauishiria mti kwa kidole chake akiuita kwamba ewe mti, fa inna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yad'uki, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu anakuita. Fatamalat an yaminiha wa an shimaliha wa baina yadayha wa khalfiha fataqat uruquha fajaat ilayhi wa waqafat baina yadayhi faqalat assalamu alayka ya Rasulallah. Ule mti Ukainama, ukapondokea kwa mbele na kwa nyuma, hali ya kuwa ni kunyenyekea. Ikakatika mizizi yake, mti ule ukaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukatika mizizi inathibitisha maneno ya Imamu Busiri anayosema tamshi ilaihi ala saqin bila khadami, ikimwendea Mtume, hali ya kuwa inamwendea Mtume kwa kutumia shina bila nyayo. Hadithi inaendelea inasema, mti ule ukasimama mbele ya Mtume ukamwambia, assalamu alayka ya Rasulallah. Yule bedui akabadilisha maneno akamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, murha faliyartaja ila mambatiha, uamrishe, ili kuamrisha kwako wewe ni sababu, faliyartaja ila mambatiha, sababu ya kurudi kwenye maoteo yake. Mtume akauamrisha ukarudi ulipotoka. Yule Mwarabu akamwambia Mtume, ya Rasulallah, idhan li an asjuda lak, ewe Mtume, naomba unipe ruhusa sasa nikusujudie. Maneno ya kumuita ya Muhammad yamebadilika, sasa anaitwa ya Rasulallah, idhan li an asjuda lak, niamrishe nikusujudie, niruhusu mimi nikusujudie. Mtume akamwambia, lau amirtu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu mar'atan an tasjuda li zawjiha, lau ningekuwa namwamrisha yoyote amsujudie yoyote, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Akamwambia Mtume, basi ninaomba nikubusu yadaika wa rijlaika, mikono yako na miguu yako. Mtume akamruhusu, akambusu mikono na miguu.
Tumsalie Mtume.
Lakini kutosheleza hadithi hiyo, nenda kwenye hadithi katika kitabu cha Sahihi Muslim, hadithi inayotokana na Jabir bin Abdullah inayoelezea tukio la Mtume kupatwa na ile hali ya kibinadamu, sababu yeye ni mwanadamu pia, pamoja na kwamba ni basharun la kalbashar, lakini mwanadamu, nafasi ya binadamu inafanya kazi yake kama kawaida. Alipatwa na haja Mtume, naye yuko katika jangwa, hakuna miti ila kuhesabu hesabu michache. Mtume kwa sababu ndiye mwalimu wa tabia njema, hakuweza kujisaidia jangwani kukiwa hakuna stara yoyote. Akaufuata mti wa kwanza, akaukamata majani yake, akauambia nifuate ninapokwenda. Akaenda kwenye mti wa pili, akaukamata majani yake, akauambia nifuate niendako. Akaenda mti wa tatu na mti wa nne, hivyo hivyo, ikawa miti inamfuata Mtume, tamshi ilaihi ala saqin bila qadami, mpaka ikamfunika Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamaliza jambo lake la haja. Maelezo ya hadithi yanaendelea, anasema hata ile ardhi ilionyesha unyenyekevu kwa Mtume, ikazamisha haja ya Mtume na kusionekanike chochote, na ile miti Mtume akaiamrisha irudi mahala ilipotoka. Jaat lida'watihi al-ashjar sajida tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Hapa jaat lida'watihi ndio tupafanye li mahallu shahid.
Kwa kuunga mkono hutuba ya shekhe kwamba ilikuja miti kwa sababu ya kufuata mwito wa Mtume. Sasa ikiwa miti ambayo haina kuadhibiwa kesho akhera, Qur'ani inatueleza watakaoadhibiwa kesho akhera katika moto wa Jahannam ni majini na wanadamu. Lakini pamoja na hilo, miti imeonyesha kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata mwenendo wa mtume, mwito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu na miti ni wapi ambao wana haki zaidi ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kisa hiki kina mafunzo mengi. Mojawapo ni kwamba unapoisoma Burda kwa mazingatio utakuta sehemu kubwa ni Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama utasoma kwa mazingatio. Na usipoijua Burda utadhani ni jambo ambalo si lolote si chochote, ni kitu ambacho wazee waliopita ambao walifikia daraja ya kuingia ndani ya hadithi ya Mtume inayosema inna lillahi ibadan idha aradu arada, hakika Mungu anawaja, hao waja wakitaka na Mungu naye anataka. Kwamba watu waliofikia daraja hiyo ni wale walioenzi Burda wakamwenzi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wazee hao ambao alikuwa akifumba macho tu spika zimepasuka pasuka wakati wa uhai wa Shekhe Qasim bin Juma. Hao ni wale ambao walienzi Burda kwa kuijua thamani yake na maana yake. Lakini utajuaje haya? Utamjuaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kuwa kama miti au zaidi ya miti. Imamu Al-Busiri katumia neno sajida katika maelezo yake, akijua kabisa kwamba kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu, lakini kulikuwa hakuna lugha ya kuweka kuonyesha namna ile miti ilivyoonyesha unyenyekevu, isipokuwa afanye istiara, azime neno sajida mahala pa taadhima kubwa, kwamba ni taadhima ya ajabu ambayo miti ilionyesha kufuata mwito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda tujiulize swali rahisi, Waislamu, mwito wa Mtume unaosema, wito ule wa Mtume unaosema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda apate mwingine mwenzako kile unachopenda kupata wewe. Tuko wapi Waislamu wa zama hizi na hadithi hii ya Mtume? Tumemuitika Mtume? Na vizuri ni mtu kujipima mwenyewe. Je, umefikia daraja ya kwamba unafurahi mwenzako akipata neema? Umefikia daraja ya kwamba wapata dhiki mpaka unapata homa mwenzako akipatwa matatizo na matatizo? Kama hivyo sivyo, bado hatujamwitika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hizi athar haziwezi kupatikana alizozisema Imam Al-Walid. Fala taqul kad dhahabat arbabu tuqa fakullu man sara ala darbi wasal au man dabba ala darbi wasal. Usiseme wamepita mabwana wa uchamungu, kwani kila mwenye kupita kwenye njia akapita vizuri, huwa kawaida anafika. Lakini huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muujiza unaoendelea mpaka zama zetu. Yeye Mtume ni muujiza kipindi cha watu waliokuwa wakitaka waone miti inatembea. Watu wa sasa kwa vichwa vyetu namna vilivyo, hata tukiona miti inatembea bado ni ngumu kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana kila zama na mambo yake. Lakini Mtume alituambia neno moja, innaha satakun fitna, innaha satakun fitna, hakika mambo yalivyo itakuja kutokea fitna kubwa katika huu ulimwengu. Sahaba wakatatizika, wakamuuliza Mtume, famal makhraju minha ya Rasulallah, nini basi mahala pa kutokea kuondokana na fitina hiyo ewe Mtume? Akasema, kitab Allah fiha naba'u man qablakum wa fiha khabaru man ba'dakum wa fiha hukmu ma bainakum, kwamba lazimianeni na Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndani yake kuna habari za waliopita kabla yenu, ndani yake kuna habari wanaokuja baada yenu, na ndani yake kuna hukumu zilizokuwa sawa sawa baina yenu. Ulimwengu wa sasa, moja ya fitina iliyokuwepo ni fitina iliyojengeka ya kudharau elimu ya Kiislamu. Madrasa, katika vituo vya elimu ambavyo havina thamani, kuanzia kwa Muislamu mwenyewe, baadhi ya Waislamu waliokuwa wengi ni madrasa, ambapo Mtume kasema tushikamane na hiki. Katika walimu wasiothaminika kabisa ni walimu wa madrasa. Katika wasomi wasiotambulika ni wasomi pia wa madrasa. Waislamu tumeiacha hadithi ya Mtume. Waislamu wanaoswali swala tano na Waislamu pia wasioswali swala tano, wengi wao katika nafsi ni kwamba elimu ya sekula ni bora kuliko elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo ilivyo. Ukitaka hili jawabu lipate vizuri, labda niulize swali kwamba hivi mwalimu, kwa kawaida mwalimu wa tuition sekula akisema ada ya shule ni shilingi 100,000, sekondari 100,000, na mwalimu wa madrasa akasema sasa hivi nitatoza ada na ada kila mwanafunzi ni 10,000, ni ipi ambayo itanung'unikiwa? 100,000 itatolewa kwa ni ipi ambayo itatolewa huku mtu akinung'unika? Bila shaka ni 10,000, si ndivyo? Kwa sisi tunaoingia msikitini na tuliokuwepo nje ya misikiti. Hii ni dalili kwamba tumemwacha Mtume. Ndio sababu tunakuwa tabaka la mwisho wa Waislamu katika ulimwengu mzima. Waarabu wakati wa nyuma walipomshika Mtume sallallahu alayhi wasallam, nchi za Kiarabu zikawa na heshima, zikawa ni tisho. Waislamu hapa nchini tulipokuwa tumeshika vizuri, tulivyomshika vizuri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwa watawala wanaofuata mashehe. Sasa hivi nachelea kusema ni kinyume, mashehe wanaofuata watawala. Lakini ni wakati tu umeharibika kwa sababu tumemwacha Mtume.
Na tukifanya mchezo hizi maulidi zikafa hizi bila kutetewa vizuri, jamii hii itadidimia kabisa, jamii ya Kiislamu kuliko sasa. Kwa sababu Mtume hakuna mahala atakapokuwa anatetewa kwa hakika zaidi ya vikao kama hivi. Kwa sababu ndani ya vikao hivi ndipo ambapo unaweza ukamkuta mtu ambaye hajaingia msikitini tangu mwaka 90. Unaweza ukamkuta katika hadhara kama hii. Unaweza ukamkuta mtu ambaye maskani yake makubwa ni kilabuni, kwenye vilabu vya pombe, unaweza ukamkuta katika hadhara hii. Kwenye jitimai utakuta watu tu ambao tayari wameshaelekea. Lakini hii ni hadhara ya watu wote. Kama ujumbe utafikishwa vizuri na tukawa na ikhlasi katika mambo yetu, Mtume sallallahu alayhi wasallam atahudhuria katika kila hadhara na mambo yatabadilika. Itakuwa kama hilo la Sheikh Khalil, amekasirika tu akafumba macho, spika zinapasuka zenyewe. Mimi nimesema sina mada isipokuwa naendeleza tu kile cha Sheikh Walid. Lakini mwangalie Mtume katika hili tukio la mwisho. Ukisoma katika encyclopedia karibia zote, hata encyclopedia ya juzi tu ya mwaka 2010 utakuta wanasayansi wamepata tabu ya kujua idadi ya joints, mifupa wanajua. Kila mwanadamu ana mifupa 206, lakini joint ni ngapi? Hizi zinazounganisha mifupa, joints ni ngapi? Mpaka juzi juzi, nadhani ilikuwa ni mwaka 2012, daktari orthopedist, daktari bingwa na mtaalamu mwanasayansi wa mifupa Douglas Becker wa chuo kikuu cha Minnesota kilichokuwepo Minnesota, Marekani, ameulizwa swali na mimi nimeona majibu yake kwamba idadi ya mifupa dokta ni mingapi na idadi ya jointi ni ngapi? Akasema idadi ya mifupa ni 206 na jointi ni 360. Lakini angalia hadithi ya Mtume ya Bibi Aisha radhiallahu anha, anasema kamsikia Mtume akisema innahu khuliqa kullu insani ala 60 wa 300 mafsal, hakika mambo yalivyo, kila mwanadamu ameumbwa katika jointi 360. Huyu ni Mtume katika uwanja wa ilmu, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni muujiza katika zama za sayansi na teknolojia. Hawa mwabana wamemsoma sana Mtume. Takuambia profesa mmoja ambaye kamsoma sana Mtume baada ya tukio la Mtume kuchorwa katuni, ni profesa huko Marekani. Yeye akamsoma sana Mtume. Baada ya kumsoma watu wanajua kwamba anamsoma Mtume, wakasema kwamba wafuatilie huyu Muhammad ni mtu gani kutoka kwa huyu bwana ambaye kamsoma sana. Akasema, for me Muhammad is a miracle, and whosoever claims Muhammad is not a miracle, the word miracle is the word which has got no meaning. Muhammad ni muujiza, na kama atatokea yoyote kudai kwamba Muhammad si muujiza, neno muujiza ni neno ambalo limekosa kuwa na maana katika dunia, halijakuwa na maana. Na mmoja aliulizwa hivi, ukiulizwa ni nani mwenye elimu, who is a much knowledgeable man in the world, asema, if I say there is someone who is not the one who I know, and I know the sacred prophet Muhammad, The word knowledge would be the word which has got no meaning. Kwamba ni nini, nani mwenye elimu? Asema kama nitajibu kwamba yuko yoyote mwenye elimu asiwe yule ambaye ninayemjua, ambaye ni mtukufu Mtume Muhammad. Neno elimu ni neno mwenye elimu ni neno ambalo litakuwa halina maana katika dunia. Jaat ilayhi al-ashjaru, jaat lida'watihi al-ashjaru sajida tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Na kuhusu hili la elimu, Bibi Aisha alimuuliza Mtume. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, fa auha ila abdihi ma auha, kwamba Mwenyezi Mungu amepeleka wahai kwa mja wake kile alichompelekea. Huyu mja wake ni nani aliyekusudiwa? Mtume akamwambia ni mimi. Akamwambia ni kipi hiki Mola Subhana wa Ta'ala anasema kwamba akupelekea wahai? Akasema lamma inni lamma kuntu qaba qausaini qultu li rabbi ya rabbi innaka adhabta al-umama ba'dahum bil hijara wa ba'dahum bil maskhi wa ba'dahum bil khasfi fama fi'luka bi ummati. E Mola wangu, wewe umewaadhibu watu wa aina nyingi, ummati nyingi umeziadhibu. Baadhi yao umewaadhibu kwa mawe, baadhi yao ukawaadhibu kwa kuwafuta nyuso zao, baadhi yao ukawaadhibu kwa kuwazamisha katika ardhi. Nini utakachokifanya kwa ummati Muhammad? Mtume akasema, Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Mtume, anzilu alaihimur rahmata min anani samaa wa ubaddilu sayyiatihim hasanati faman da'ani minhum labbaituhu wa man sa'alani a'taituhu wa man tawakkala alayya kafaituhu. Ndio haya maneno alikuwa akisema Sheikh Walid. Akamjibu Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume, nitakachowafanya ummati Muhammad, mimi nitawashushia rehma kutoka mbinguni na nitabadilisha mabaya wanayoyafanya kuwa mema. Lakini jambo lingine, atakayeniomba, atakayeniita katika ummati Muhammad nitamuitika, atakayeniomba nitampa, na atakayetegemea kwangu mimi hakika kutegemea nitamtosha. Ndio hili tukio sasa la Sheikh Muhammad bin Ayub, kwamba kafuga kuku lakini kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu tosha yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilipokea habari kutoka kwa Sheikh Muhammad bin Abi Bakar akiniambia kwamba Sheikh Muhammad bin Ayub aliwahi kuulizwa, hawa watu wote unaolisha hawa watu zaidi ya 50 hawa, huna hofu? Mtu anayemtania akamwambia, hata mimi nina hofu kubwa kwamba hawa nitafanyaje, lakini hofu yangu nina mashaka kwamba Razaki atakapokufa itakuwaje? Man tawakkala alayya kafaituhu, akijua Mungu hafi, kwa hiyo mimi sina hofu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea kuambiwa na Mola wake, fi dunya astatiru al-usata wa fil akhirah ushaffi'uka fihim, katika dunia nitawastiri wenye kufanya maasi, lakini akhera nitakufanya wewe uwe ndio muombezi wao. Ninachokusudia katika ilmu ni swali hili Mtume alipoulizwa tena na Bi Aisha, nini tena alichokupa wahai Mola wako? Asema Mwenyezi Mungu huko kanifundisha mambo matatu. Lakini mwanzo alimwambia Bibi Aisha, aturidina antalami ma lam ya'lam Jibrilu wala Mikailu wala nabiyyun mursal wala malakun muqarrab. Ewe Aisha, Mbona wataka kujua wewe jambo ambalo hajawahi kulijua Jibril wala Mikail wala mtume yoyote aliyetumwa wala malaika yote aliyekurubishwa? Lakini mtume akamwambia, Mwenyezi Mungu amenifundisha mambo matatu. Jambo la kwanza katika hayo mambo matatu, amenipa khiari nilifikishe kwa watu au nilizuie libaki kwangu mimi. Jambo la pili alilonifundisha Mwenyezi Mungu, kaniamrisha lazima niwafikishie watu. Jambo la tatu kaniambia lazima iwe ni siri baina ya mimi na Mola wangu. Kwa Mwenyezi Mungu, mtume ana ilmu iliyokuwemo baina ya yeye na Mola wake tu. Ndio maana yule bwana anasema whosoever claim Muhammad is not a miracle, the word miracle. The word miracle is the word which has got no meaning. Yote atakayedai kwamba Muhammad sio muujiza, neno muujiza ni neno ambalo halijapata kuwa na maana. Jaati lida'watihi al-ashjaru sajida tamshi ilayhi ala saqin bila qadamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.